Sababu ya nafasi hiyo, nimeiba dakika yako, nisamehe na utuletee neno la Bwana wa
Bwana Yesu, tunakubariki, tunaliinua jina lako. Asante kwa uzuri wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwamba leo umetupea kwamba tukupe utukufu, tusimulie uzuri wako, tutangaze uzuri wako. Jina lako Bwana litukuzwe. Asante kwa sababu imefika wakati wawe Bwana kunena nasi. Tuomba mfalme wa wafalme utufungue masikio yetu ya ndani tusikie kutoka kwako, nasi Jehova tutaliinua, tutalihimidi na kulibariki jina lako. Kwa jina la Yesu Mwokozi tumeomba. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya ni kipindi cha kusikia kutoka kwa Mungu. But before that, nataka wale watu wamekuja na sehemu ya 10 tuje hapa mpendo, wapendwa, wala wamekuja na sehemu ya 10, tuombe pamoja, tushukuru Mungu pamoja, tutangaze mambo pamoja katika jina la Yesu. Anapokuja nataka kutangaza kwamba zile kalenda ambazo tumepata, mpiga picha wetu Mungu alimsaidia na akapiga picha zote kwa roho safi. Picha zote zilikuwa nzuri. Nilikuwa tuna kipindi kigumu kujua ni gani itakuwa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya mambo yote, kura ikaangukia picha ya viongozi wa kanisa. Sijui ilikuwa nini, lakini nilikuwa hapa nimejua kumbe ni kwa nini. Sikujua, lakini nilikuwa hapa nimejua ni kwa nini. Hizi kalenda zitakuwa mpaka na watu ambao si washirika wetu. Haleluya. Ningependa wajue kwamba wale watu wako kwa picha ya juu ndio viongozi wangu wa kanisa. Na unajua kuna watu wananileteanga ripoti kwamba una watu na hauna. Bwana Yesu asifiwe. So atakuwa ananiambia mwenye alikuwa anasema ni gani, akipoint wewe ile itabidi tuulizane. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mmewekwa kwa picha kubwa, zote zingekuwa kubwa, nafasi ndio imekuwa ndogo. So viongozi mna majukumu ya kufanya ili kwamba kazi ya Mungu iweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hatukutafuta watu wawe na cheo, tulitafuta watu ili kwamba wamtumikie Mungu. Kwa hivyo nafasi ambayo umepewa ni nafasi ya kumtumikia Mungu. So nilikuwa nasema nini? Picha zote zilikuwa nzuri sana. Kwanza ukiangalia praise na uangalia wanakwaya, sio picha gani ilikuwa juu sana? Yes, picha zote zilikuwa safi. Na mlionaje yangu na mke wangu? Alafu kwani gani ilikuwa mbaya? Zote zilikuwa nzuri. Kwa hivyo ni kura tu iliangukia hiyo. Inua bahasha yako tuombe kwa jina la Yesu. Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Watumishi wako Mungu leo wamekuja na wamebeba sehemu ya 10. Naomba Mungu uwainue, uwabariki. Naomba Mungu uwachunge watu hawa. Ni kwa sababu uaminifu wako kwao, oh my Father, kwa sababu wameaminika kwako. Naomba ulinzi wako ujue maisha yao. Asante kwa sababu biashara zao unaziinua. Mahali ambapo wameajiriwa Mungu wanapata promotion. Na mwaka huu Mungu unawapea ushuhuda mpya ya kwamba Mungu utatembea na wao kuwainua na kuwatendea mema. Kwa jina la Yesu Mwokozi tumeomba. Amen. Amen. Bwana wabariki. Bwana wekeni hapo, wekeni kwa hivyo, ndio hapo, ndio hapo ya. Kuna mtu alikuwa anauliza tuwekaje, inaingia hapo. Na hii ni mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, na hii ni mzuri. This is good. Haya. Sawa. Okay. Bwana Yesu, ninakuinua ni kwa sababu ya msichana huyu. Amekuja mbele zako na ana shukurani. Naomba kwamba Mungu upokee shukurani yake, umbariki na umtendee mema. Unapendezwa na watu ambao wana moyo wa kushukuru. Na ikiwa ni siku ya kushukuru Bwana, dada huyu amekuwa mfano kwa wengi kwamba ni vizuri kushukuru. Namuinua mbele zako na kuomba kwamba Mungu umtendee zaidi ya kile kimefanya shukuru leo. Kwa jina la Yesu Bwana nimemwombea. Amen. Amen. Bwana akubariki sana. Kuna tangazo liko hapa. Hapa kuna Bible.
Hapa kuna Bible. Kama ungehitaji Bible ya nguvu iko hapa. Kama unahitaji Bible ya nguvu iko hapa. Niko na hizi Bible kadhaa nazipeana kwa ada kidogo. Bwana Yesu asifiwe. So ukihitaji utaniona, ndio nimebeba, ndio nimeibeba. Sawa. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, dada wetu vile vile amekuja na ana shukrani kwako. Jehova Bwana, umemtendea kitu na akasema hata nyamaza. Amekuja mbele ya madhabahu yako. Kristo Yesu unayesema si walikuwa 10, wako wapi 9? Mmoja aliyerudi kutoa shukurani. Bwana ukamuinua na ukatangaza kwamba apokee wokovu. Natangaza kwa jina la Yesu kwamba kile dada yetu amefungukiwa nacho kupitia shukrani hii, Jehova Mungu mpe. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki sana. Bwana mbariki. Haleluya. Kama tuko pamoja nipungie mkono wako kama tuko pamoja. Haleluya. Nilikuwa naona kama watu wa Uganda watahangaika kwa sababu ya Kiswahili chetu kingi, lakini nikagundua kumbe wanapenda penye Kiswahili kinaongelewa, at least wajifundishe. At least wajifundishe. Ambia sasa ni wakati wa kujifundisha Kiswahili. Jina la Bwana libarikiwe. Kile kitu kinakushinda, kaa mahali ambapo hiyo kitu inafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unashindwa kukimbia, tembea tembea na wakimbiaji. Kama mwendo wako ni wa polepole, tembea na watu ambao wanaenda kwa haraka haraka, wanaweza kufunza kwenda mbio. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. So Waganda, nataka kushukuru Mungu sana kwenu kwa sababu leo mtajifunza at least ka Kiswahili zaidi ya kale mko nako. Haleluya. Mtumishi wa Mungu ameomba hapa kwamba Mungu nipe neema niongee Kiswahili. Ameongea yote bila kukwama kwama. Kumbe ukiomba Mungu anakusaidia. Ambia mtu omba, Mungu anakusaidia kwa jina la Yesu. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu ibada hii. Ibada hii ni ya mwisho wa mwezi. Ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa kwanza, na ni Jumapili ambayo tumeidedicate kwa kutoa shukrani zetu kwa Mungu, kushukuru Mungu kwa yale Bwana ametutendea katika jina la Yesu. Upendo, ukiangalia mahali umetoka, ukiangalia maisha yako vile yameenda, ukiangalia kuna wakati mmoja ulikuwa hauna matumaini, kuna wakati ulitaka hata kukufa, unasema afadhali kukufa kuliko kuishi, na Bwana akakuja akakuisha, akakutengeneza. Leo hii una matumaini, unaweza ambia mtu mpendwa, ni vizuri kuishi. Sio Mungu ni mzuri. Mungu ambaye alikutendea mambo hayo, mpendwa, ni vizuri kumshukuru katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi, Zaburi mlango wake, Zaburi 10, Zaburi 10 si mlango, Zaburi 10, Zaburi ya 10 mstari wa kwanza peke yake. Psalms 10 verse 1.
Inasema hivi: E Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwani kujificha nyakati za shida?
Zaburi 9.
Zaburi 9 mstari wa kwanza, nilikuwa nimesoma 10. Zaburi 9 kuanzia penyewe. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitarudia.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia, rudia.
Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heavenly Father, we worship you and we give you praise. Asante kwa neno lako kwamba limesomwa. Bwana, kupitia neno lako nena nasi, tuhudumie kwa njia kubwa na ya ajabu. Kwa jina la Bwana Yesu tumeomba. Amen. Amen. Haleluya. Pendwa, neno hili ambalo limesomwa liliandikwa, maneno haya ni neno na mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi tumeongea juu yake the whole month. Mwezi mzima tumekuwa tukiongea juu ya Daudi na tumemuongea sana kwa sababu alikuwa na moyo wa kushukuru Mungu. Na tumeona ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale waliokuwa wanakuja kama wamechelewa, tumeona ni kwa nini Daudi huyu alikuwa akishukuru. Wapendwa, kuna mambo ukitendewa na mtu, hata kama ni mtu wa kusahau, itabidi ukumbuke. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi huyu, jambo la kwanza, alizaliwa akiwa mwisho kwao. Kati ya watoto wanane, he was the last born. Na akiwa last born, Bwana Yesu asifiwe. Akiwa last born. Halo, akiwa mtoto wa mwisho. Tunaona kwamba wakati ambapo Mungu alituma Samueli akamwambia, nimejipatia mtu kwa nyumba ya Jese, enda umwagilie mafuta akuwe mfalme. Samueli alipofika kwa Jese na kumwambia kile kimemleta, alipokuwa anaandaa watoto wake, alituma Daudi aende achunge. Ni kwa sababu aliona yeye hii mambo si yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kuna mara mingi mikutano kwenu imepangwa, mambo ya kwenu imepangwa, lakini umetumwa kwenda kuchunga ama umetumwa kwenda jikoni. Wakati watu wanaongea mambo ya muhimu ya kwenu, wewe unatumwa jikoni, kwa sababu hii mambo ni kama hawezi saidia, ni kama mchango wako si wa maana. Wapendwa, kwenu kunaweza fanyika mkutano, watu waitwe, wa jamii itwe na wasikuite, kwa sababu husemingi kitu ya maana. Yaani inaweza fika hapo kwenu. Vile vile Daudi ilikuwa hivyo kwao. Wakati shughuli maalum inafanywa, wakati ambapo Mungu anataka, amechagua mtu mmoja kwa kina Daudi amwagiliwe mafuta awe mfalme, si akuwe mkasa, si akuwe mtu wa nyumba kumi, akuwe president, akuwe mkubwa kwa nchi. Daudi aliambiwa na baba yake, hapa kuna sherehe, lakini haikuhusu, wewe kazi yako ya kawaida, enda chunga ng'ombe. Lakini akiwa kuchunga ng'ombe, Bwana Yesu asifiwe. Samueli baada ya kujaribu ndugu wote, mafuta ikakataa kutoka, alisema hatutaketi. Imagine mwenye hakuwa anajulikana, wajamaa wazito wazito kama kina Livingstone walisimama, wakasimama, wakasimama mpaka akuje. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akuje. Mafuta yaliyokuwa yamekuwa mawe kwa chupa, kwa sababu sasa kwa nini asitoke? Si lazima alikuwa amekatalia. Yalikuwa pengine magumu, si ndio? Yalizuiliwa. Daudi alipofika, chupa kuinamia nini, pepe kuinamishwa hivi. Halo, ndugu zake walishangaa. Ndugu zake, kwa nini kwetu kutoka? Kwa nini kwetu kutoka? Daudi akikumbuka hivyo anasikia kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi vile vile akikumbuka kwamba kwa nyumba ya kifalme Sauli alikuwa akishatoka, mtoto yake Jonathan ndiye akuwe president, ndiye akuwe mfalme wa Israeli. Baada ya Sauli aliyekuwa anafuata ni nani? Daudi akikumbuka kwamba Jonathani alimpenda kiasi kwamba akavua mavazi yake ya kifalme akampatia, na akasema wewe ni heri kuliko mimi. Akikumbuka hiyo anasikia kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaongea juzi tukasema sisi wengi wetu ni watu wa mashambani, watu ambao tumelelewa mashambani, watu ambao wengine wetu tumevaa viatu tukienda form 1, kwa sababu si kwa sababu wazazi walitaka, kwa sababu ni sheria. Unajua kuna mambo ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya shule ilifanya wengine wetu tuvae viatu. Viatu haikuwa yetu, haikuwa yetu. Baba ambaye alikuwa ameendelea yako kidogo amevaa viatu, ungempata na gumboot, kama si gumboot ni slippers. Gumboot ndiye angeendea kanisa na washirika wengine wanamuogopa. Wewe mzee umevaa gumboot. Kwa sababu wengine wote wanakanyaga chini na hawana shida. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, tukikumbuka kile Mungu ametutendea, hata na sisi leo hii tuna jambo la kushukuru Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Daudi anasema, I will praise you Lord with all my heart. Nitakutukuza wewe Bwana kwa moyo wangu wote. Yaani ndani ya Daudi hakuna kitu ataacha nyuma. Moyo wake wote utamtukuza Bwana kwa matendo yake ambayo ametutendea. Jehova Bwana, wapendwa, siku ya leo ni vizuri kumshukuru huyu Mungu kwa sababu kama si yeye, Bwana Yesu asifiwe, kama si Mungu amekuwa upande wetu, kama si Mungu amekupigania. Kuna watu walikuwa wamejigawa. Nasema hapana, mimi nikienda dada nisaidie kuchunga watoto yangu. Leo hii huko. Kuna watu vitu yako ilianza kugawana na watu kwa sababu waliona hakuna matumaini. Leo hii uko na afya kuliko wenye walikuwa na gawa vitu yako. Wewe ukikumbuka hiyo, unasema Mungu inuliwe. Unasema Mungu wewe ni wa ajabu. Na ndio tuko hapo wapendwa kama Daudi kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya. Wapendwa, sisi kufika hapa ni msaada wa Mungu. Hata kuwa na pulpit kama hii wapendwa, ni jambo la kushukuru Mungu. Vitu vingine wapendwa tulikuwa tunaiona kwa kuna dada amesema kwa tumii mitambo.
Tu ni mikono na midomo, kwa sababu sasa pengine ndio sheria ya kwao. Wakienda kwao wataambia hapana, waje niwaambie nilienda mahali na kuna kitu niliona na ilikuwa safi. Ilikuwa safi. Dada yangu wakati mmoja hapa Kitale, kwa dini yao wanasema bwana, hawa hawajengi kanisa kwa sababu Mungu hawezi toshea nyumba ambayo imejengwa na mikono ya watu. Nikamsikiza, nikajua hii ni upumbavu na siku moja wataerefuka. Jina la Bwana libarikiwe. Miaka kadhaa baadaye aliniendea proforma, wanataka kununua plot. Nikamuuliza ya nini? Plot ya nini? Ati tunataka kununua uwanja ya nini? Tujenge kanisa. Kwani Mungu hawezi? Sasa Mungu wenu amekuwa mdogo. Akaniambia tumelegeza sheria zimewekwa sasa ni rahisi rahisi. Sheria zimelegezwa. Sheria zimelegezwa. Wapendwa, kuna watu wanaumia kwa sababu ya sheria. Napenda Daudi. Napenda Daudi kwa sababu Daudi ilipofika kumshukuru, kumuinua Mungu, hata kama kwao hapo anachezea Mungu, alicheza akacheza. Bible inasema mpaka mavazi yake yakaanguka. Ukikumbuka mahali Mungu amekutoa, ukikumbuka kile Mungu amekufanyia mpendwa, unakosa uzuri wa mwili wako, unasema acha mwili uharibike. Jehova Mungu atukuzwe. Unakosa heshima ile watu wanakuchukua. Na wapendwa, tusichukue mamlaka ya Mungu. Mungu, Biblia inasema yeye hagawani utukufu na mtu. Wakati mwingine tunakuwa wakubwa mpaka unasoma sasa unaweza kaa mahali juu. Sasa watu waanze kukusujudia. Wapendwa, hakuna mwingine wa kuinuliwa, ni Mungu wetu wa mbinguni. Na Daudi akikumbuka hiyo, anasema mimi nitakuinua wewe Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa sababu ya yale mambo umenitendea. Mchana wa leo mpendwa, nataka nijenge msingi ndani mwako, msingi wa kushukuru Mungu. Mama, wakati ulijifungua, mama walikuja kwako, wakakuja wakaleta vitu. Mpaka ulipoanza kutembea ukaanza ukaenda kwa mtu mmoja mmoja, dada na kushukuru, asante, ulikuja, ulileta. Ile tunajua kushukuru. Kando na hiyo wapendwa, tujifunze kushukuru Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Dada moja ililetewa, alikuwa anaomba kanisani, nilimwambia habari hii. Akiwa anaomba, Bwana nakuomba. Alikuwa amepungukiwa na kiasi cha pesa na akakitaja kwa jina. Alipotaja mtu mmoja akipita hapo akasikia huyu mama anaomba 1000. Na hivi anaomba hapo serious. Si wacha niende nimsaidie. Mtu akaingia kanisani na akapatia mama 1000 yake. Mama akasema asante. Yule mtu akamwambia mama, na uko na shida wakati mwingine, kadi yangu ndio hii, nipigie simu nitakuletea. Mama akamwambia sitaki kadi yako, hata sitakupigia. Mwenye alikutuma ndio nitapigia. Mwenye alikutuma kwangu, mwenye amekutuma niletee huyo, mwenye nilikuwa naongea na yeye ndiye amekutuma. Huyo ndio nitamwambia ninahitaji atumane. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akitumana, mama mwingine alikuwa naomba na akachapisha ikachukuliwa kwa media kwamba kuna mama mahali fulani ako na shida, anataka kusaidiwa. Jamaa moja jambazi, yule mtu hakuheshimu Mungu, hakujua Mungu, akasema huyu mama nitamfanyia shopping. Akafanya shopping ya nguvu sana. Akapatia mtu wake, wakaja akamwambia huyo mama mpelekee. Na akiuliza imetoka wapi, mwambie imetoka kwa shetani. Shopping kabebwa kwa mama, akabebwa, akawekewa. Mama akafurahi, akafurahi, akafurahi. Yule mtu anangoja ulize na nani ametumana? Mama haulizi. Yule aliyetuma akauliza na mama, haulizi imetoka wapi? Mama akasema mimi sikujua, sitaki kujua, kwa sababu Mungu akitumana hata shetani anatii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema anatumana, oh, shetani ataleta. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mama akaipokea kwa shukrani. Kama kuna kitu kilikuwa kimewekwa, kuna mtu mmoja aliteswa, anataka kuuawa kwa sababu ya kumpenda Mungu. Akakorogewa, naitwa nini ile ya kupiga ng'ombe? Ndipi? Kikombe alikuwa akakorogewa. Yeye kupatiwa, anaona ameletewa maziwa na alikuwa na njaa. Akagonga yote. Akasema amekufa. Akakosa amekufa. Baada ya kufa aliendelea kupata afya. Wakasema sasa huyu tutampatia cement ya kule. Akakorogewa cement.
Ilikuwa ikienda kwa tumbo ikuwe nini? Alipoletewa akasema kamekuja na maji hivi kamekuwa kama kaugali. Akaona ameweka ugali kazuri, akakula. Baada ya kukufa aliendelea kupata afya. Wapendwa, ukikumbuka mambo ambayo Mungu amekufanyia, unashukuru Mungu, unaliinua jina la Bwana. Daudi anasema nitamuinua Mungu wangu. Kwa sababu ya nini?
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yako ya ajabu.
Nitasimulia matendo yako yote ya ajabu. Kumbe iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema nitasimulia. Pendwa, ukikumbuka mahali Mungu amekutoa. Wiki hii nimekuwa na mtihani kali sana. Sema mtihani kali. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu alinipigia simu usiku kama saa 5 na kitu usiku. Akaniambia, "Pastor, ile gari nilinunua na nikaenda kanisani kwenu uliombea imeibiwa." Hey. Alinunua gari. Baada ya kununua akaleta hapa karoli kadogo. Kulikuwa shirika walikuwa hapa, tukaiombea pamoja. Tukatangaza mwizi hataona hii gari. Tukatangaza kwamba hii gari imelindwa na Mungu. Sasa nilipigia simu usiku, tulikuwa na mtumishi huyu Agnes. Eh? Kwa nini? Kwa nini hakupigia mtu mwingine? Kwa sababu anajua hii gari nilipoinunua nilipeleka kanisani na nilipelekea pasta, akatakasa ile gari, akabariki ile gari, akaombea ile gari na akaimwagia mafuta, na vile vile nikatoa sadaka kwake. Sasa wewe utaniambia hii ukora yenu mnakuanga naye. Wapendwa, ilikuwa mtihani kali sana, nikashindwa nifanye nini? Wapendwa, nisikia kulia, kaambia Mungu, sasa hii ni ndani. Si ataanza kuharibu jina yangu. Iko wachungaji mikono wanatangaza vitu na Mungu afanyiki. Sasa nitafanya nini? Pendwa, niliomba kwa nyumba, niliomba kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mtumishi akaenda kulala akaniacha kwa nyumba, sikulala, sikupata usingizi. Nakumbuka nikisimama na hasira na nikakuja hapo mimi nikanyonga mwenye amechukua gari. Unaweza nyonga mtu mwenye mtu. Nikamnyonga nikasema penye hapo asimame hapo, asiende pale, nikanyonga. I wish ungekuwa hapo ndio ya kunyonga. Nikasema nikampea mambo matatu. Gari ikwame, gari ishindwe kwenda, ama wapigwe marisasi wakufe wote na maaskari wakwishe, gari ipone. Mimi sikuwa nataka kitu kingine. Gari ambayo ilikuja hapa nikaletewa na nikatangaza juu yake iwezi enda. Sasa ikienda hii Kitale nitakosa mahali pa kwenda. Kwenda kwa simu yangu siku tu nimejiandaa kulala. Niliposhika simu kwanza. By the way, James Samuel alikuwa amenipigia simu jioni hiyo. Kaniambia, "Pastor, sema tu jambo moja, sema tu neno moja. Niko kutoka naenda hospitali, sema tu neno moja pastor. Nitembee naye." Kamwambia amani ya Mungu ikuongoze. Na kama mwanamke Mwebrania usiende kuhangaika, ifanyike haraka. Nilikuwa hapa na nikasema amina. Kwa jioni nilikuwa hapa kanisani. Na tulipokuwa tukitoka niliambiwa tushikane mikono tuombe kwa sababu ya Jane Saimo. Kwenda kwa simu yangu nilipata message ya mzee wa boma. Unajua sasa mama akibeba ama hata mzee amebeba. Wakati mama imekuwa mzuri kwa mama hata kwa mzee. Sasa nilipata message ya mzee anafurahi bwana. Uliandikaje message? Hebu soma hiyo message. Where is my phone? Wapendwa, anasema anataka kuonyesha umuhimu wa kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona sasa hivi atoe message yake haraka haraka?
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya. Baby girl, Gladys Njeri, thank you best Jesus.
Amen. Amejibu maombi. Sio nilikuwa nahangaika, nikakuwa na kitu ya kufurahia kidogo. Hata kama mambo yanaharibika huko amejibu. Nikawa na jambo la kushukuru Mungu amejibu. Amejibu. Nikiwa kwa kufurahia Mungu kwamba amejibu, nikapigiwa simu na mwenye gari. Halo, pastor. Imepatikana.
Ananipigia akiwa wapi? Ananipigia akiwa Kitale. Anaishi kwa Gatua. Sasa alikuwa anaelekea polisi kuripoti. Kuna mama alinipigia kwa simu usiku na ndiye alifanya nijue. Kuna huyo mama yako hapa leo? Hayuko. Bibi ya dereva hiyo gari alinipigia akilia. Pasta, akanisikia ndani naongea naye. Pasta, bwana yangu amenyang'anywa gari, nasikia amekatakatwa. So aliponiambia mambo ya gari ndio nilipigia mwenye gari. Kumbe gari nitafuta akapata mimi mteja. Ati gari imeenda. Wapendwa, baada ya 1 hour ilikuwa imepatikana. Wakati nilikuwa nimekuja mkono hivi, gari niende kakwama mahali kwa shimo. Kapiga kwa shimo. Siku ya kufuata Friday, nilichukua gari yangu, nikabeba mwenyewe, anaitwa Ugutu. Tukaenda mpaka Ugunja. Tukufika hapo tukapata ma CID, wakatuambia vile hii gari ilikuwa hata hawajui. Nikajua ni ile kunyongwa. Ni ile kunyongwa. Sio, nikikumbuka hivyo nasikia kushukuru Mungu. Wapendwa, ni vizuri kushukuru Mungu kwa mambo ambayo anatenda. Wapendwa, watu wanaweza kukosa kukusaidia, lakini msaada wa Mungu haushindwi. Mungu hashindwi. Ni jambo gani la kusumbua? Amini tu Mungu, niweke mbele za Mungu, mwambie Mungu mimi niko kwako. Haleluya, haleluya. Pendwa, gari iko kwa ubaya, gari imerudi, iko Kitale. Bwana Yesu asifiwe. Gari iko Kitale. Nilipigia Cherono, nikamwambia Cherono, bwana, wameiba gari ya rafiki yangu. Gari ya rafiki yangu imeibiwa. Tusaidiane kutafuta. Kasema wacha nipige simu huko. Simu zilitembea, zilitembea, zilitembea. Nini nilifanya hivyo? Kwa sababu kuna mtu aliweka misingi yake kwa Mungu. Nilianza kujiuliza, huyo mtu anaweza kuwa alileta gari hapa. Baada ya kuleta hapa akapelekea waganga. Inaweza kuwa kuna watu wananipiganisha. Kwa sababu kwa kanisa tunakuja mchana. Inaweza kuwa baada ya kuja hapa mchana, tunaenda mahali usiku. Nikashika gari nipeleke. Hii mafuta nilimwagia gari. Nani mwingine alimwaga yake? Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu leo hii kuna jambo la kushukuru Mungu. Daudi anasema nitashukuru Mungu kwa moyo wangu wote. Nikikumbuka yale mambo Mungu amenitendea, wapendwa wanasikia kumuinua Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Ni vizuri tuendelee kumshukuru Mungu kwa kile Mungu anatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko lingine lilikuwa gani? Najua sasa niko na watu ambao wanafanya kazi nzuri, siwezi hangaika sana. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako
Ukarejezwa kama tai.
Aushibisha
mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Haleluya. Haleluya. Daudi anasema nilikuwa mtoto na sasa nimekuwa mzee. Sijaona mtu wa Mungu akihangaika. Sijaona mtu wa Mungu akiombaomba. Wapendwa, hata kwa uzee wako Mungu anakuridhisha. Kwa uzee wako Bwana anafanya maneno. Hata kama unafikiri umefika mwisho. Wapendwa, nani angefikiri kwamba Sara atakuwa na mtoto? Lakini kwa uzee wa Sara, kwa uzee wa Sara akaanza kunyonyesha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapewa mabawa hata kama wewe ni worn out. Bwana huyu ni mwema. Kuna mambo mengi ametufanyia kama kanisa. Wapendwa, kuna mambo mengi ametufanyia kama kanisa. Nimewitness leo. Some of our members are not present. Members wetu wengine, najua Kinuthia amenipigia simu na akaniambia ameelekea Kakuma hata kwa kanisani. Natafuta Jesse Maina. Nani ameona Jesse Maina? Najua viongozi wangu wa kanisa ndio naona. Na wengine ambao unajua. Nani anajua mtu ambaye ako absent? Kama unajua sikwambii useme nani, mama mwisho ameinua mkono anajua nani mwingine? Watu ambao kama unajua mtu mwenye ako absent inua mkono juu. Yaani naona mikono mingi imeinuliwa. Na kando na mikono mingi kuinuliwa, kuna viketi vimewekwa hapa katikati kwa sababu watu wamejaa. Ukikumbuka kile kitu Mungu amefanya, mpendwa, unakuwa na jambo la kushukuru Mungu. Sijui kama unaweza shukuru Mungu mpendwa. Na mpendwa, tarehe 8, tarehe 7 hapa tulitangaza kwamba tutakuwa na maombi ya siku 28. 21, 21 days. Kumbe, oh, leo tarehe 28. Tutakuwa na maombi ya siku. Leo siku ya ngapi? Oh, kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Oh, kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje?
Oh, kama si upendo wako ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Oh, kama si huruma zako ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Oh, kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Oh, kama si huruma zako ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Yes. Wapendwa, leo ni siku ya 21, siku ya kwanza. Najua kuna safari nyingine unaanza unashindwa kama utamaliza. Unaanza yani unasema tu acha nianze. But today, leo ni siku ya 21. Kuna watu wametembea kwa hizi siku 21 na leo hii wana sababu ya kushukuru Mungu kwamba Mungu amewasaidia. Kama si Mungu amekuwa na sisi wapendwa. Kwanza mimi nafanyia kazi karibu na hoteli, chapati zinapikwa kila siku. Na nilikaa hapo sana, nilikaa hapo, nilikaa kwa chapati ndio nione kama naweza. Unajua mpendwa, kushindaniwa ni jaribu liwa hapo na ulihepe. Watu mimi sasa hapa ni wanapika majaribu yataniweza. Mimi siku zote nimekaa kwa hoteli, watu hata mgeni anakuja, namwambia wewe pea huyu. Na wewe mimi sikuli hapa leo, nakula hoteli ya juu. Watu tumekula na watu wamekula nikiona hapo na Mungu amenisaidia. Wapendwa, Mungu wetu ni mzuri. Kama ulifikiri haiwezekani, leo ndiyo siku ya mwisho. Kuna mtu anasema si ningejaribu. Kumbe watu si ningejaribu. Wapendwa, iko mpango ya pasta, ilikuwa mpango ya kanisa. Na mpango wa kanisa mpendwa ni kwamba tukitangaza kitu tushiriki sisi wote. Hakuna mtu amekufa kwa kuomba. And by the way, nakaa kuishiwa. We, nakaa kama mtu mwenye anataka kuhurumiwa. Hata ningesema mtavaa nyeupe ndio at least hata nikiweko mweupe, kwa sababu Mungu amenitendea. Amenitendea.
Amenitendea,
Oh, amenitendea.
amenitendea,
Oh, Emmanuel.
Amenitendea,
Oh, amenipa nguvu eh.
amenipa nguvu,
Oh, amenipa nguvu eh.
amenipa nguvu, Imanueli, amenipa nguvu,
Oh, Emmanuel. Amenipa nguvu. Oh, nitamuinua.
nitamuinua,
Oh, nitamuinua.
nitamuinua, Imanueli, nitamuinua.
Wa Emmanuel, nitamuinua. Wapendwa, tuna sababu za kushukuru Mungu, tuna sababu za kumuinua Mungu. Na kuna mtu anasema sasa hii na hii mimi nafanya nini na nimeshindwa? Mwambie usijali, bado Mungu anakupenda. Ambia mtu tulikuombea. Uliza mtu na uliza nani kama mmekuwa kwa maombi. Kama hakuna mtu mwenye aliomba kwa deski yako, uliza na nani alituombea sasa? Uliza muulizana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nani alituombea sasa? Nani alituombea sasa? Lakini ainuliwe Mungu ambaye alitusaidia kwa jina la Yesu. Na kupitia hiyo maombi ya siku 21 kanisa la Mungu linainuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunasema kwamba tunasema hapa a city of hope and restoration. Hilo jambo tumeombea na watu wanarejeshewa amani yao hapa. Watu wanarejeshewa vitu vyao hapa. Watu wanarejeshewa jamii zao hapa. Kama mtego, na nimeona kuna kitu nimeona leo. Bridget amesema kuna kitu tunapanga panga. Kuna kitu tunapanga panga. So hapa nimemuona. Itabidi akuje tukaanze ile ya zamani. Tukaanze ile hadithi ya zamani kwa sababu naona hadithi mpya inakuja katika jina. Yaani nasema ni mji wa urejesho. Mwenye alikuwa amepotea kwake anarudi. Bridget alikuwa amepotea kwake anarudi. Emori alipotea kwake anarudi. Watu warejee, vitu virejeshwe wapendwa, katika jina la Yesu. Na kama hapa kama tunashangilia hiyo, tunashangilia nani? Na watu waanze tabia katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naunga mkono hiyo, naunga mkono hiyo katika jina la Yesu. Tatu ingie kwa nafasi nyingine tutakwenda kumalizia. Na tatu ingie kwa nafasi nyingine wapendwa, tunapoenda kumalizia. Leo ni siku maalum. Leo Tuko na ibada ya Holy Communion whereby tunaenda kwa nini? Tunaenda kushiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisomewe maandiko tulikuwa tumeanza tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, Pasaka ilianza Wayahudi na ilianza hivi. Wakati ambapo Mungu alituma Musa kuwaokoa wana wa Israeli, Farao Mungu alimweka roho ngumu ili kwamba asikubali na ili kwamba aendelee kukataa. Mungu alitaka kudhihirisha uweza wake na nguvu zake kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo wa Misri walipigwa na mapigo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na ya 10 walisema hapana, endeni. Bwana Yesu asifiwe. Walipigwa na mapigo 10. Kama ujiuliza mtu hayo mapigo 10 ni gani? Lakini nataka kusema ya 10. Ya 10 ilikuwa kwamba Mungu aliambia wana wa Israeli, fanyeni hivi. Kila boma wachinje mbuzi, wachinje kondoo, na ile damu iwe ipakwe kwa miimo ya milango. Kwa sababu Mungu siku huo alikuwa atume malaika wa kifo, na boma yoyote ambayo haiko imewekwa damu juu yake, mzaliwa wa kwanza anauawa. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli wakatii sauti ya Mungu, wakachinja, ikawa sasa wakafanya ile dhabihu ya kuchinja ya kukula, na damu ikawekwa wapi? Waliambiwa kwamba kama nyinyi ni wadogo, mugawane na wengine wadogo kama nyinyi, kwa sababu ile nyama ambayo ingeandaliwa ilikuwa mkule mmalize, na ilikuwa muondoke mwanze safari. Usiku huo Farao na watu wao wote, hakuna boma hakulia. Mtoto wa kwanza kila boma alikufa, mpaka mtoto wa mbuzi, mtoto wa kondoo, mtoto wa ng'ombe, wazaliwa wote wa kwanza wa Wamisri walikufa usiku huo. Kilio kikubwa kilikuwa huko. Na baada ya kuliko pambazuka, wakaambiwa endeni kwenu, endeni, endeni. Bwana Yesu asifiwe. So ili walikuwa wanasherehekea siku hii ya ushindi wa Mungu kuwafanyia. Kila mwaka walikuwa na sherehe hii ya Pasaka. Pasaka inamaanisha kwamba malaika wa kifo alipita juu ya nini? Juu ya nyumba ya Waisraeli. Ilikuwa Passover. Wakati malaika alienda kuua wa Misri mzaliwa wa kwanza kwa Waisraeli wote, hakuna mtoto aliuawa. Kwa sababu gani? Walitii sauti ya Mungu, damu ikawekwa pale. So alikuwa anaruka nini? Alikuwa na pass? Alikuwa na pass? Ana pass? Sio anda. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipozaliwa, kwa sababu vile vile alikuwa Myahudi, akaendelea kusherehekea ile sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya ushindi wa Mungu kwa Israeli. Ushindi ambao Mungu aliufanya, akatoa Israeli kwa utumwa wa Wamisri. Tunakumbuka Kenya tulikuwa kwa utumwa wa wakoloni. Na wakati mmoja ilifika Mungu akatoa kwa utumwa. Wakoloni wetu walikuwa wakina nani? Wakoloni wetu walikuwa Waingereza, walikuwa na ndio wanafanya nini? Wanatukandamiza, wanaumiza hapo hapa. Kiuliza mzee kama Kanyora atakwambia vile walihangaishwa wakiwa vijana, vile wabeberu walifanya. Wapendwa wa Misri walihangaisha Waisraeli, lakini ilifika siku wakaondoka. So sherehe hii ya kusherehekea ushindi wa Mungu, wokovu wa Mungu aliyofanyia Waisraeli ikawa ina happen kila wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa hii tumetoka hapo, okay, sawa sawa. Ile tulikuwa Luka ngapi? Yesu anaandaa, amesema wanaandaa Pasaka. Pasaka alituma wanafunzi wake waende mahali waandae Pasaka. Na Pasaka hii sasa kuanzia wakati hiyo ikabadilisha. Sasa hatuongei juu ya wokovu ambao Mungu alifanyia Israeli, bali ni wokovu ambao Yesu Kristo alitufanyia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hapo, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu.
Fanyeni
Ehe.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ametoa mkate. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mkate ukawa sasa ni mwili wa Yesu. Nataka kusema nini mpendwa wa mchana wa leo? Kama una ushirika na Yesu, dhihirisho la wazi kwamba una ushirika na yeye ni kukula mkate wake. Unakumbuka mateso aliyopata ni kwa sababu yako, na unakumbuka kwamba anarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unafanya hii kuwa ukumbusho, inakumbukwa kwamba kama si Yesu akakufa kwa sababu yako, haungeitwa Mkristo. Bible inasema katika Yohana 1:11 kwamba alikuja kwao na walio wake wakamkataa. 12 inasema bali wote waliomkubali walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Wapendwa, leo hii kama umeokolewa na Yesu, meza ya Bwana ni chakula chako. Bwana Yesu asifiwe. Meza ya Bwana, wewe ambaye una ushuhuda wa wokovu, una ushuhuda wa Mungu, meza ya Bwana ni sehemu yake. Ni sehemu yake. Akatoa mkate. Baada chini tena akatoa nini? Kikombe nacho hivyo hivyo. Baadaye, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayofanywa
Mwagika kwa ajili yenu.
inayomwagika kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasaka before that walikuwa wanachinja, lakini ya Yesu ni mwili wake ambao ni mkate ambao aliutoa akauvunja vunja akawapa wakala, na vile vile damu yake wakanywa. Wapendwa, tulisema asubuhi, ukitaka kupona kunywa damu ya Yesu. Ukitaka kupona kula mwili wa Yesu. Kwa hivyo mwili huu ni kwa sababu yako wewe ambao umemwamini Bwana Yesu. Yule mtu tu ni makosa akule ni mtu ambaye hana ushirika na Yesu. Lakini kama wewe umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una nafasi ya kupokea. Lakini kwa sababu ya dini wanasema lazima uende stage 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 stage. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema yangu lakini si ya dini. Kama umempokea Yesu, mkate ni sehemu yako, divai ni sehemu yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kwamba tunapoipokea watu wapone. Tunapoipokea watu wapone. Maisha ya watu iinuliwe. Yesu afanye kazi mpya ndani ya maisha yako.
Amen.
Kuna watu wameumia kwa sababu waliambiwa hii usiguse, usiguse.
Amen.
Sasa kama hutaki kugusa Yesu, na yeye alikufa kwa sababu yako. Wapendwa, lazima hata kama itawezekana mkule kila wakati, mkule kila wakati, ndio at least awe kwa wingi ndani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Na uamini kwamba ni yeye, ni yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tunaelewana, inua mkono wako juu. Kama unasema this is my day, imeniepa nyingi, nimeogopa nyingi, lakini leo Yesu, kwa sababu umeniokoa, mwili wako nitaula, damu yako nitainywa, kwa sababu kwa kuinywa hiyo ninakuwa na ushirika na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema, jina lako libarikiwe. Tunaenda Bwana kutumia mwili wako, tunaenda vile vile kutumia damu yako. Naomba katika jina la Yesu ifanyike uponyaji kwa mioyo ya watu, ifanyike uponyaji kwa miili ya watu wako. Shughulikia watu wako Bwana, ili kwamba kuanzia sasa tutangaze tuseme mjengo mpya umejengwa ndani mwetu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Jina lako libarikiwe. Naomba katika jina la Yesu kwamba unainua watu na unatendea watu mambo mema kwako, kwa jina la Yesu Bwana tumeamini na kuomba. Amen, amen, amen. Gichuki hapa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hatutapoteza wakati, hatutapoteza wakati, tutapoteza wakati. Mama Pastor kuja. Hatutapoteza wakati. Nani asema ikuje? Nani asema ikuje? Haleluya, haleluya. Tufungulieni hapo.
Neema
Umemwaki.
nimeoshwa kwa damu ya
Yes, haleluya. Bwana atubariki sana. Nitaomba. Asanteni sana timu ya nguvu.
Sijui mtaimbia mkiwa wapi, mnaweza acha kuimba kwanza. Kaeni chini tafadhali, kaeni chini, kwa sababu sasa hii bado ni yenu, bado ni yenu. Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana. Ili kwamba uimbaji wenu ukuwe mzuri, damu ya Yesu itawasaidia, mwili wa Yesu utawasaidia kwa jina la Yesu. Tatu, ombea wapendwa hawa wanapotuletea, Bwana awe nao katika jina la Yesu. Wapondo simama, kila mtu atachukua yake, roho ya kwanza, ya pili, ya tatu, na itakuwa ni vizuri. Baba wetu na Mungu wetu, tunakubariki. Wewe ni mwema na hakuna kama wewe. Yehova Bwana, mkate unapopelekwa kwa watu wako, vile vile divai inapopelekwa kwa watu wako, naomba Bwana wanaobeba wasaidie. Neema hii iwe kwao na kibali chako kiwaongoze. Pokea utukufu na heshima kwa kuwa ni Mungu mwema. Kwa jina takatifu la Yesu Bwana tumeomba, amen, amen. Ukiletewa mwili wa Yesu, tafadhali itabidi uongoje mwingine mwenye hajapatiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tutawaongoza kuipokea na itakuwa vizuri sana. Tutawaongoza kuipokea na itakuwa ni vizuri sana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 11, 11 kuanzia mstari wa 23. Wakorintho wa kwanza, pelekeni tu, pelekeni tu kwanza, kila mtu aende roho yake wakati nasoma haya. Wakorintho wa kwanza, kila mtu aingie roho yake. Chukua yako mpendwa, chukua. Huyo ni Yesu. By the way, by partaking this, unasema wewe uko na fellowship na Yesu, uko na fellowship na Yesu. Na ili kwamba uwe na ushirika na Yesu ni kuamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa. Kama umefanya hivyo, wewe uko na fellowship na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwamba kuanzia sasa kuna vitu vinafanyika kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chukua yako, chukua yako, usikule, utangoja tafadhali, katika jina la Yesu. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitoa mkate. Next verse. Naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Naona Yesu mwenyewe ndiye anasema haya. Tutabaki kwa mstari wa 24, tutabaki tu kwa mstari wa 24, wakati ambapo watu wa Mungu wanatembelewa na Yesu. Yesu anatembea kwa mioyo ya watu. Yesu anaingia ndani ya watu. Yesu anatenda, anajenga mjengo ndani ya watu. By the way, naamini kwamba kukula hii peke yake inatosha upone ule ugonjwa unakusumbua. Imetosha upone. Zile stress ziko kwa maisha yako, hii imetosha ikuondolee. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umeokoka ukule bila kuwa na hofu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa sababu hii kuna kitu inaleta kwa maisha yako. Kama kuna watu wako nje, tafadhali hatutarudia hii kisha enda. Na kama kuna mtu ameenda nje, pengine tutasema yeye aliona si vizuri kutumia, na sijui ni kwa nini. Mimi nimepeana okay kama mchungaji wa kanisa. Yes. Haya, mkimaliza mnakuja. Wale wako nje, wale wamepatiwa nje, wakiwa nje waingie ndani tafadhali. Wale wamepatiwa wakiwa nje waingie ndani. Kama umechukua ukiwa nje ingia ndani tafadhali, ingia ndani please. Naomba ingie ndani, naomba ingie ndani.
Agnes amepatiwa? Nani hajapatiwa tafadhali? Maandiko yanasema, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu, tumechukua, tumeshika, tuko tayari kukula mwili wako. Naomba tunapofanya hivi Bwana utubariki. Kwa jina la Yesu Bwana tumeomba. Amen. Naweza kula kwa pamoja. Bwana wabariki mnapochukua kikombe. Bwana wabariki sana mnapochukua kikombe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana wabariki sana mnapochukua katika jina la Yesu. May the Lord bless you for partaking this. Itafanya mambo makubwa kwenu siku ya leo na kuendelea katika jina la Yesu. Usihuzunike, usihuzunike, usihuzunike. Mama Junior usihuzunike. Tuwe na furaha ya Yesu. Tuwe na furaha ya Yesu. Leo hii ni ibada tofauti na ile ya juzi na siku nyingine. Hii, sema hii inafanya mambo makubwa kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu. Unachukua yako, unachukua yako, ni vizuri. Ni vizuri sana, ni vizuri. Na wakati wanachukua, niko na tangazo nataka kulifanya hapa tofauti na hiyo, na bado iko kwa hapo. Tunaandaa ubatizo hivi karibuni. Vile vile tunaandaa kuwawekea watoto wetu mikono. Tunaandaa kuwawekea watoto mikono, vile vile tunaandaa ubatizo. Majina yaanze kupeanwa kwa mzee wa kanisa kwa wote ambao hawajabatizwa. Kanisa letu linaitwa Baptist. Tunaamini katika ubatizo wa maji mengi. Kama hujabatizwa kwa maji mengi, wewe ni mmoja wale watu wanaenda kubatizwa. Kama umeokoka na hujabatizwa kwa maji mengi, hiyo ingine ilikuwa sarakasi, sasa unabatizwa. Inaitwa kanisa ya kubatiza watu wenye wamebatizwa. Inaitwa kanisa nini?
Kubatiza watu waliobatizwa.
Ya kubatiza watu waliobatizwa. That's why inaitwa Baptist. Tunaandaa ubatizo na najua hiyo sherehe itafanyika vizuri sana kwa jina la Yesu. So majina yaanze kupeana. Ukijua tu hujabatizwa, wale watu wameokoka juzi, pengine uliokoka kitambo na huku umepata kubatizwa, nafasi inapeanwa. Tunabatiza watu katika jina la Yesu. Kuna wale walibatizwa wakaenda kwa matope, wakakaa matopeni, wakarudi upya tena wakaoshwa. So nafasi ya bado ni yao. Bwana Yesu asifiwe. Bado ni yao. Kwa nani alikwambia ukibatizwa mara 10 kuna makosa? So tutakuwa na watu wengi sana wa kubatiza wakati huo, najua hivyo. Yes. Tulikuwa tumeandaa ya kutosha. Tulikuwa tumeandaa ya kutosha. Na nitakwambia baada ya hii, nitakwambia ni wangapi wametumia. Very good. Nitakwambia. Kikombe shikwe vizuri tafadhali. Nyambu, shika kikombe vizuri. Sio mzuri kuangusha damu ya Yesu. Vizuri kuichunga vizuri. Kwa jina la Yesu. Weka hiyo chini.
Maandiko yanasema na hivi hivi vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Jehova Mungu, kwa jina la Yesu tumeshika kikombe cha damu yako, tunaitumia Bwana, na tunaomba urejesho na ufunuo mkubwa kwa maisha yetu. Napoitumia Mungu tubariki. Kwa jina la Yesu Mwokozi tumeomba, amen. Naweza tumia sasa. Haya, vikombe inasanywa pamoja, inasanywa pamoja. Mwenye atakuja achukulie mwisho huu ama mwisho ule, viwekwe pamoja, kila laini waweke pamoja, viende vikichukuliwa, viende vikichukuliwa, na itakuwa mzuri sana katika jina la Yesu. Vichukuliwe, vichukuliwe. Asante sana, Bwana wabariki. Bwana awabariki sana katika jina la Yesu. Baada ya dhabihu hii kuisha, kuna ile imebaki. Usikuje kuniambia nikupe. Bwana Yesu asifiwe. Usikuje kuitisha tafadhali, na haitapotea, na haitapotea ya Bwana atubariki sana. Toka zimeisha. Haya, isanywe, isanywe tafadhali, isanywe, isanywe tu, yes. Kuna yenye mabaki huko? Wapendwa, naomba mkinikubalia, naomba turuhusu praise and worship waje hapa kwa dakika 5. Tumshangilie Bwana kwa dakika 5 za kusema yeye ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hiyo tutaomba pamoja na tuende. Usitoke kabla tujaomba. Na by the way, baada ya wimbo niko na testimony. Nani anajua testimony? Niko na testimony hapa. Naomba usiende kabla hujapokea testimony kwa sababu ilibariki mimi, naomba kwamba ikubariki na wewe katika jina la Yesu. Praise and worship. Your 5 minutes has already started.